Yes. Naam, tunaendelea na kipindi chetu ambapo leo tunaenda kujifunza kitu kipya na kitu muhimu sana kwa kila mtu kuweza kukifahamu. Na tukumbuke ya kwamba huu ni mwendelezo wetu wa kujifunza lugha ya Kiingereza. Na hii ni channel ambayo imekusudia kuwawezesha watu kuzungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha kabisa na kwa kujiamini, kuanzia chini kabisa hadi kufikia level ya juu ambayo ni level ya advanced. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia mafunzo yote na lessons zote ambazo tunafundisha na kwa wakati. Kukiwa na changamoto, kukiwa na swali, unauliza hapo chini kwenye comment ili kuweza kufahamishwa na kupewa majibu sahihi. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ili kuweza kupata masomo yote pindi tunapoyafundisha ni kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, uwashe notification, then like na comment. Pia usiwe mchoyo, share kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza lugha hii ya Kiingereza. Naam, leo tunaenda kujifunza talking about your family. Talking about your family. Talking about your family ni kuzungumzia familia yako, kwamba wewe unataka kuizungumzia familia yako, labda unaishi na nani, unaishi na watu wangapi, majina yao. Kwa hiyo familia yako kiujumla utaweza kuijua katika lesson hii. Welcome to English Safi Online, na huu ni ukaribisho tunaofanya kila siku. Tunakukaribisha kwa sababu tunawapenda sana wanafunzi. Kwa hiyo karibu sana katika English Safi Online. Fluent English starts here. Now today we learn how to talk about your family in English using simple, natural sentences that people use every day. Leo we learn, tutajifunza how to talk, jinsi ya kuzungumzia about your family, kuhusiana na familia yako in English, kwa lugha ya Kiingereza, using simple, kwa kutumia simple sentences, sentensi rahisi, natural, za kihalisia, natural sentences that people, ambazo watu use every day, wanazitumia kila siku. Kwa hiyo hizi ni zile sentensi ambazo zinatumika kila siku, maana yake wewe pia ambaye unajifunza utaweza kuzitumia kila siku na kila wakati. Kikubwa ni kuweza kuhakikisha unafanya revision na kufanya practice ili kuweza kuzifahamu na kuuliza sehemu ambayo haujafahamu. Okay? Naam, baada ya hapo tutaanza kuzungumzia hizo vocabulary or phrases. Na phrases zetu zipo tano. Ya mwanzo, sentensi ya kwanza ni I have two brothers. I have two brothers. Mimi nina kaka wawili. Mimi nina kaka wawili. Have ni kitu kwamba unacho wewe, unakimilikisha, unajimilikisha. I have, nina. Kwa hiyo kutokana na sentensi hii unaweza ukatengeneza sentensi zako nyingine nyingi ambazo unazitaka. I have food, nina chakula. I have a teacher, I have a bottle, I have, yani unaweza ukatumia I have ukatengeneza sentensi nyingi, ama ukabadilisha kwenye subject hapa I ukaweka subject nyingine mwingine, mfano we have three teachers, tuna walimu watatu. Kwa hiyo ukatengeneza sentensi nyingi na wewe ukawa mzungumzaji mzuri sana wa lugha. Okay, I have two brothers, mimi nina kaka wawili. Na tumesema brothers kwa sababu ni wingi, tumeweka s mwishoni mwa brother. Lakini kama angelikuwa ni kaka mmoja tungesema tu I have a brother, I have one brother, hatuweki s. Kwa vile ni wingi kuanzia wawili na kwenda mbele tunasema brothers, tunaweka s. I have two brothers, nina kaka wawili. I have two brothers, nina kaka wawili. Sentensi ya pili ni I have one sister, nina dada mmoja. I have one sister.
Nina dada mmoja. Na hapo sister maana yake ndo kama hapo juu. Hatujaiweka katika wingi, hatujaweka s ikawa wingi kwa sababu ni dada mmoja, ni sister. Akiwa wingi tutaweka s, sisters. I have one sister. I have one sister. I have one sister. Okay? Nina dada mmoja. Ya tatu ni I live with my parents. I live with my parents. Ninaishi pamoja na wazazi wangu. Ninaishi pamoja na wazazi wangu. I live. Live ni kuishi. I live with, ninaishi pamoja na my parents, wazazi wangu. Ya nne, my father is a, wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwa my father is a, baba yangu ni. Hii father ni kwa Kiingereza kile ni cha zamani ambacho kimo kwenye vitabu, lakini wenyewe kwa sasa yani katika mazungumzo ya kiuhalisia kabisa wanatumia dad. My dad. My dad. Na tutakuja kutofautisha tukifika mbele huko, tukishakuwa vizuri kwenye kuzungumza, tutakuja kutofautisha kati ya British na American English. Tutakuja kusoma kiundani kabisa British namna ambavyo wanazungumza na American namna ambavyo wanazungumza. Kwa wewe kwa sasa chukua hivyo, my father or my dad. Tumia my dad is baba yangu, my dad is a, baba yangu ni, kwa utasema hapo my dad is a doctor, my dad is a teacher, my dad is a, utataja baba yako ni nani. Then ya mwisho ni my mother works as a, my mother works as a, or my mom works as a, mama yangu anafanya kazi ya, mama yangu anafanya kazi ya. Kwa natumai mpaka hapo tumefahamiana. Hizo ni phrases ambazo unatakiwa kuzifanyia kazi na kuzifanyia mazoezi ili kuweza kuzijua. Utaona ni kitu kidogo, lakini ukisimamishwa hapo uzungumze hutoweza. Kwa sababu gani? Hauna mazoezi, hauna revision na wala hauna practice. Hiyo ndio shida. Ukiviangalia utaona ni vitu vidogo, lakini practice ndio muhimu ambayo inakujenga, inatengeneza ulimi wako, inatengeneza confidence wakati wa kuzungumza. Na tuangalie sasa kitu kingine ambacho ni short real conversation. Ni mazungumzo ya kawaida ambayo kila siku tunayataja kutokana na kile ambacho tumejifunza hapa nyuma. Kwa mazungumzo yetu leo ni kati ya Abu na Safi, ambapo Abu akaanza, do you have any brother? Do you have any brothers or sister? Anamuuliza Safi, do you have any brothers or sister? Je, una kaka yeyote na dada? Do you have any brothers or sister? Do you have any brothers or sister? Je, una dada yeyote na kaka yeyote? Safi akajibu yes, ndio. I have two brothers and one sister. Nina dada wawili na kaka mmoja. I have two brothers and one sister. I have two brothers. Yes, I have two brothers and one sister. Nina kaka wawili na dada mmoja. Na tufahamu pia jinsi ambavyo tunazungumza na tunajibu ni kwa beginner, ni kwa tunaoanza. Lakini tukifika mbele maswali kama haya wenyewe wakiulizana hawajibu sentence refu kama hivi, yes I have two brothers and one sister. No, utakuja kuona ukiuliza swali la do, je, do you have any, utasema yes I have au vipi? Utakuta wenyewe labda wanasema yes I do. Do you have any sister? Yes I do. Yes, kwa utakuja kutofautisha yes I have, yes I do na kadhalika. Then akaendelea Abu, that's nice, hiyo ni nzuri. Who do you live with? Unaishi na nani? Who do you live with? Na hizi who nini zote tutakuja kuziona ni katika aina za maneno, ni katika aina za maneno ikiwemo hii who ni pronoun, lakini tutakuja kuona ni aina gani ya pronoun. Kwa safari ya lugha ya kujifunza lugha ni ndefu.
Sababu lugha ni kubwa, kama vile ambavyo lugha ya Kiswahili ni kubwa, unatakiwa kuzungumza kila kitu na uwe vizuri kama vile ambavyo unazungumza lugha ya Kiswahili. Okay, that's nice. Hiyo ni nzuri. Who do you live with? Unaishi na nani? Who do you live with? Unaishi na nani? Kwa Safi akajibu, I live with my parents. I live with my parents. Ninaishi pamoja na wazazi wangu. I live with my parents. Ninaishi pamoja na wazazi wangu. Abu akajibu, what does your father or dad do? What does your father do? What does your father do? What does your dad do? Je, baba yako anafanya nini? Anafanya kazi gani? Abu akajibu, he's a teacher. Yeye ni mwalimu, kwamba baba yangu ni mwalimu. He is a teacher. Tumetumia pronoun, tutakuja kuona jinsi ya kutumia pronoun. Kwa hapa tulitakiwa tuseme my father or my dad is a teacher, kwa sababu kauliza baba yake, lakini tunaona katumia he is a teacher, ndiyo baba yangu ni mwalimu. Tuko sawa hadi hapo? Tuendelee kujifunza. Vitu ni vingi, vitu ni vingi sana. Naam, hadi hapo ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare kwa watu wengine ili kuendelea kujifunza. Kama una swali hakikisha una comment hapo chini ili uweze kujifunza na kujibiwa kitu ambacho umeuliza. I'm Abu Suhail Abdallah from English Safi Online. Fluent English starts here. Thanks.